A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Je, mziki kwa kina baba au kwa kina mama? Lakini hasa leo tukitazama upande wa kina baba au wanamume, je, hukumu ya kisheria katika mziki huo inasema nini?
Naam. Hakika.
Nafikiri hapa ndio penye msingi hasa wa swali lako.
Naam.
Bado mimi nitatembea pale pale katika kutazama hukumu ya huu mziki kwa kina baba, hasa katika upande wa madhhab ya al-Imamu Hanafi.
Naam.
Madhhab ya al-Imamu Hanafi wanasema, amma rajulu, ama mziki kwa mwanamume, fa in kana ghanauhu lidaf'i alwahshati an nafsihi, ikiwa kama mziki anaimba mwanamume lakini sababu ya kuimba kwake ni kwa ajili ya kujiondoshea upweke wa nafsi yake, akawa anaimba kwa ajili ya nafsi hiyo, au kana lihumasi ljundi au lhathi ala alamal, au ikawa anaimba kwa ajili ya kuwahamasisha wanajeshi ili waingie vitani wakiwa na hari na hamasa, au akiwa anaimba kwa ajili ya kuhamasisha watu kufanya kazi ili wafanye kazi vizuri kwa ufanisi wa hali ya juu.
Naam.
Lakini kadhalika waljihad, na ikiwa anaimba mtu kwa ajili ya kuhamasisha watu katika jihadi iliyokuwa bora, fahuwa jaiz. Katika hali ya namna hiyo, kwa mujibu wa wanavyoni upande wa al-Imamu Hanafi, wanasema mziki unaoimbwa na wanamume ukitekeleza sharti hizi, anafaa kuimba, aimbe tu mtu katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo ni jaiz, inafaa kuimba ikiwa mziki unaoimbwa muimbaji awe ni mwanamume, lakini awe anaimba kwa sababu ya kujiondolea upweke, awe anaimba kwa sababu ya kuhamasisha wanajeshi kuingia vitani, awe anaimba kwa ajili ya kuhamasisha watu kufanya kazi zilizo halali au jihadi.
Ndio, ndio.
Kwa hali ya namna hiyo, kwa madhhabi ya al-Imamu Hanafi, afanye tu, aimbe tu huyo mtu katika hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Lakini amma idha kana alghanau mushtamilan ala dhikri alhubbi walgharam, ama ikiwa muimbaji ni mwanamume lakini kile anachoimba kimeshikamana na kuna mambo ya mapenzi mapenzi tu, yani kusifia mapenzi tu, kuhamasisha watu katika mambo ya mapenzi.
Ndio. Subhanallah.
Tena mapenzi yenyewe sio ya wanandoa walioana kisheria, ni mapenzi ya mzinifu mwanamume na mzinifu mwanamke, kuhamasishwa kwamba wafanye tendo la namna hiyo, zikawa nyimbo za namna hiyo. Wa yakhsha an yaftatana bihi imra'atun, na ikawa inahofiwa kutokana na nyimbo hizo wanawake wanaweza kutumia maneno ya nyimbo hizo kuhamasika kwenda kwa watu ajnabia tasmauhu, fayakunu fi hadhihi alhalati haraman. Kwa hali ya namna hii nyimbo za kuhamasisha mapenzi ya uzinifu, kwa mujibu wa wanavyoni wa upande wa madhhabi ya al-Imamu Hanafi, wanasema hizo ni haram, hakuna namna katika uharamu wake, ni haramu moja kwa moja, kama wanavyoimba Alikiba,
Nijipongeze.
kama anavyoimba Diamond,
Mfupa kashindwa fisi,
kama anavyoimba huyo Harmonize
sina dhambi nimetubu.
na Mario na wengineo wengi, kwa mujibu wa namna alivyoeleza al-Imamu Hanafi, kwa kuwa katika nyimbo zao zinahamasisha mapenzi ya uzinifu, haram moja kwa moja katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama huwa hasilu min almutribati fil idhaa, kama jinsi ambavyo inavyosikika sana magoma yakipigwa katika idhaa, masingeli haya, yale wanaita mapiano, si yale wanaita manini yale mengine,
Amapiano.
Kuna mapiano.
kuna na manini yale mengine ya Yani kuna madude madude mengi tu.
Matarumbeta na yenyewe akiwemo haya.
Aiwa. Lakini kati yanayopigwa katika idhaa wa sinemat na hata katika sinema mbalimbali, wadurul malahi, na hata katika majumba ya maonyesho, lakini kadhalika watamthili, na katika tamthilia za aina mbalimbali, kukiwa na magoma goma ya hapa na pale yanayohamasisha uzinifu na kutenda maovu, kwa mujibu wa madhhabi ya al-Imamu Hanafi, anasema miziki ya namna hiyo ni haram moja kwa moja, haina kificho katika hali za namna kadha.
Naam.
Kwa hiyo majimbo anayoimba Diamond, majimbo anayoimba Alikiba, majimbo anayoimba Harmonize, kwa mujibu wa utaratibu huu kama alivyotueleza wanavyoni katika madhhabi ya al-Imamu Hanafi, haifai, ni haram, tuachane nayo katika hali ya aina kadha. Ajabu zaidi, al-akh Sheikh Ahmad, hapa nataka niseme kitu kidogo.
Naam mwalimu.
Tumezoea kuona katika miaka iliyopita ilikuwa hawa wapiga mziki kina Alikiba, kina Diamond, ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa inafikia wakati wanaacha zile show zao, wanaweka pembeni kwa ajili ya kuheshimu mwezi wa Ramadhani. Kidogo tulikuwa tunaona kwamba mashallah, kidogo wanajitambua, ingawa kwa dakika kadhaa au kwa mwezi kadhaa wamejitambua kwa hilo. Lakini leo wapo wanamziki wa Kiislamu kabisa, baba Muislamu, mama Muislamu, yeye mwenyewe Muislamu, na inawezekana anasali sala tano misikitini, tunakutana nao sana.
Hakika.
Lakini hatari ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hana adabu na mwezi, anadumbuiza klabu kama kawaida, haoni haya, haoni haya, iwe mchana wa Ramadhani au usiku wa mwezi wa Ramadhani, anadum bila haya. Angalau zamani tuliona ukifika mwezi, hata kama mtu alikuwa na show, anasogeza mbele show zake, bana, huu mwezi siwezi kufanya haya majambo. Ingawa katika hali ya namna hii tunawapongeza kwa kuacha. Ikiwa wanaacha tunawapongeza kwa hivyo, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni shahru taghyir, ni mwezi wa mabadiliko.
Hakika.
Inawezekana mtu akiacha hapo ikawa ndio sababu ya yeye kuacha moja kwa moja. Shukrani za dhati ziende kwa ndugu yangu Sumali,
Alhamdulillahi, kamba yako nimeishika.
yeye aliachana na haya mambo na ameacha moja kwa moja, na inshallah tunazidi kumwombea dua, Allah amjaalie aweze kuthibiti dhahir kabisa vizuri zaidi katika utaratibu huu wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Amin. Naam.
Majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora.